Ushindi wa bao 1-0 wa Tanzania Prison wa Jela Jela dhidi ya Simba Wanalunyasi umewafanya Prison kuandika rekodi ya kucheza mechi tatu mfululizo bila kuruhusu bao wala kupoteza dhidi ya Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hakika huu ndo mpira, hakika hili ndo soka, na hakuna yeyote ambaye ataacha kufahamu na kujua kuhusiana na soka lenyewe ndivyo lilivyo. Mara moja utafurahi, mara nyingine utahuzunika. Na kama ukitaka kufahamu hii ndio ligi kuu, maana yake ziko timu zinazoendana na hadhi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hichi ndicho kilichotokea kwa Simba mara baada ya kusafiri mpaka Sumbawanga, wakipitia safari yao ya moja kwa moja kwenda hadi Mbeya, pale wakapitia Tunduma, baadaye wakatua Sumbawanga kunako dimba la Nelson Mandela, ambako ndipo mchezo ulikochezwa, ambao huu ni wa awali na marejeano yatakuwepo Dar es Salaam. Watamsubiri na kumfanya nini Tanzania Prison? Itakumbukwa tarehe 7 Novemba mwaka 2019 walitoka suluhu ya 0-0, lakini itakumbukwa Januari, ilikuwa ni tarehe 28 Januari 2020 ilikuwa ni 0-0, lakini tarehe 22 Oktoba 2020 wanafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 wakiwa nyumbani. Hawa si wengine ni Wajelajela, nazungumzia Tanzania Prison ambao wamefanikiwa kuyapata matokeo hayo mbele ya mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao kwa kiasi kikubwa ama kwa vyovyote ni kwamba walistahili kuweza kukutana na mchezo wa aina yake, hasa ni mara baada ya kuwakosa wachezaji ama key players kama 7 hivi ambao walitaraji kuweza kuwa nao, wengine kwa sababu tofauti tofauti, lakini wengine pia wakitajwa ni sababu za majeruhi. Lakini yote kwa yote nadhani umekuwa ni mchezo wa aina yake, umekuwa ni mchezo wa kibabe, lakini pia umeshuhudia mabadiliko tofauti tofauti yakifanyika, mchezo ukiwa ni moja mchezo wa kuvutia kwa maana ya nguvu ilikuwa inatumika Tanzania Prison, lakini pia Simba akionyesha nia ya dhati ya kutaka kupata matokeo mbele ya Tanzania Prison, licha ya kwamba mchezo umalizika dakika 90 kwa matokeo ambayo Tanzania Prison wameyapata. Maana yake wamedhihirisha wao ni wababe zaidi pia, na ligi hii ina wababe wengi kama zilivyo ligi zingine duniani, kwa maana ukiangalia Uingereza pale kuna timu tofauti tofauti. Unapokutana na timu kama Aston Villa wengi wanaziona dhaifu, lakini ndizo zinazofunga timu kama Liverpool na baadhi ya timu zingine tofauti tofauti. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kimewatokea Simba, na hakika marekebisho ama kocha ameona makosa tofauti tofauti, na hivyo atakwenda kufanya marekebisho kwa pale ambako yeye atakuwa ameshuhudia yako ambaye amezungumzwa mengi, kwa maana ya kile ambacho kimetokea, ikizungumzwa pia kwamba goalkeeper Aishi Salum Manula amefanya kosa mpaka kuweza kuadhibiwa ama kufungwa bao hilo alilofungwa, licha kwamba ukitazama utaona kweli kulikuwa kuna makosa yaliyotendeka, licha ya kwamba hivyo ndivyo ambavyo mchezo unakuwa na ndivyo ambavyo hali inatakiwa kuwa, kwa maana makosa unayofanya ndio mwenzako atayatumia kuweza kukuadhibu. Ikumbukwe yote kwa yote ni kwamba kabla ya mchezo pia kilipostiwa ama kikosi kilichoanza katika mchezo huu alikuwa ni Aishi Salum Manula goalkeeper, lakini pia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior kama kawaida, Joash Onyango, mabadiliko yakitokea kwa maana ya Nyoni ndiye alianza naye katika eneo la katikati, lakini Mkude, Dilunga, Bwale, Lamfia, Miquissone pamoja na Morrison. Lakini ilichukua dakika 10 pekee kucheza kwa Shomari Kapombe. Mara baada ya hapo aligongana na Joash Onyango ambako wote walikwenda nje kwa matibabu, lakini aliyerejea alikuwa ni Joash Onyango kutokana na yeye kurecover, lakini mwenzake namzungumzia Kapombe alitolewa moja kwa moja na nafasi yake kuchukuliwa na alichukua ni Kennedy Juma Wilson, ambaye mara baada ya kuchukua nafasi hiyo kwenye nafasi yake alikwenda kucheza Erasto Edward Nyoni, baadaye pia akacheza Joash Onyango na katikati akanacheza Nyoni pamoja na alikuwa anacheza na Kennedy Juma Wilson. Lakini wachezaji ambao kwa hakika Simba waliokosa ni wachezaji 7 ambao walikosekana kwenye mchezo huo, ikiwa ni story kubwa iliyozungumzwa muda mrefu kwamba kukosa key players 7 kwenye kikosi ingeweza kuwa gharimu kama inavyogharimu timu zingine tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio ambayo imeweza kutokea, lakini awali kabisa aliposti kikosi hicho Haji Sunday Manara, msemaji ama ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akaandika wachezaji 7 tutawakosa kwenye mchezo sababu mbalimbali zikiwemo za majeruhi, but tafsiri ya kikosi kipana ndio hii, hatuna budi kupambana ili kupata points 3 ugenini. Leo inshallah tutashinda kwa uwezo wa Mungu na jitihada zetu. Baada ya hapo mchezo ulipomalizika dakika 90, tukaangalia pia ataandika nini ama ni ujumbe gani ambao Haji Sunday Manara atautoa full time. Dakika 49 Mbangula kutoka upande wa Tanzania Prison wa Jela Jela hawa wanafanikiwa kuweza kuwanyanyua na kuweza kuhakikisha anatanguliza mbele, lakini pamoja na matokeo hayo Haji ameandika alhamdulillah kama kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kaandika hongera Prison, tunakwenda kupambana next games, poleni wana Simba wenzangu football. Akashukuru na kuonesha busara zaidi. Hilo ndilo ambalo Nadhani limeweza kutokea na kwa kiasi kikubwa kila mmoja nadhani ameweza kuyaona matokeo, lakini pia kuyashuhudia. Na kama hujatazama mpira, naamini utapata wakati mzuri wa kupata ama kupata review, kwa sababu siku hizi tunafahamu kupata matokeo haya ni jambo ambalo lipo wazi kabisa. Matokeo yanapatikana popote pale ambako utakuwa unataka kuangalia video, marejeo na mengine mbalimbali. Lakini kumbuka awali, kabla baada ya mchezo huu pia nilitoa uchambuzi wa kina kuhusiana na kilichochukua nafasi. Barbara Gonzalez ni CEO wa Simba, naye pia ameposti ama kuweka hadharani kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwenye mchezo. Ameandika, hakuna timu dhaifu, ili mradi inashiriki VPL basi ni timu nzuri. Leo haikuwa siku yetu, yani jana, tusonge mbele wana Simba. Ni kuonesha moyo wa dhati kwa kile ambacho kimetokea, lakini pia kama kukubaliana na matokeo kwa maana ya tayari yameshakwisha kutokea, hakuna ambacho kingeweza kubadilika zaidi ya kusonga mbele na kuona namna gani ya kujipanga huko waendako, kwa sababu wana mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, baada ya hapo pia wana mchezo mwingine dhidi ya Kagera, wana mchezo kadhaa Dar es Salaam kuna dimba la Taifa, nadhani kwa Mkapa pale ambako atakuwa na mapambano hayo. Kama sio kwa Mkapa basi itakuchezwa kunako dimba la Uhuru. Tumeshuhudia Young Africans ratiba yao ikihamishwa ama pambano lao likihamishwa kuweza kupelekwa katika uwanja tofauti na ule uliopangwa awali. Kwa itaendelea kuletea mabadiliko ya viwanja, lakini michezo ndio hiyo, utaendelea kufahamu kabla ya kukutana Young Africans na michezo nadhani mitatu kama ilivyo kwa Young Africans ambao pia wana mchezo dhidi ya Biashara United, lakini pia wana mchezo dhidi yao na KMC, wana mchezo pia dhidi yao na Gwambi, na watakuwa kanda ya Ziwa kuweza kuhakikisha kwamba wanapambania kuweza kupata alama hizo 9 kisha kurejea Dar es Salaam kama ratiba itakuwa ni ile ile ama pambano litaahirishwa tena kwa mara nyingine ile la watani wa jadi. Lakini ukitazama kilichotokea Sumbawanga, kasi, nguvu na umakini pia wa mawasiliano ya ushirikiano wa Tanzania Prison, hasa mpira ukiwa himaya ya Simba, ndio ambacho kiliweza kuwa kielelezo kikubwa cha ushindi wao katika mchezo ambao umepigwa kunako dimba la Nelson Mandela, ikiwa na kumbukumbu ya mzee Mandela kutoka pale kwa Madiba, Afrika ya Kusini. Lakini Aishi Salum Manula alikuwa na anadhani alikuwa na wakati mzuri sana kwa maana ya wakati mchezo unaanza, lakini pia michezo kadhaa iliyoanza. Lakini ukimtazama kwa maana ya namna ambavyo aliufuata ule mpira ambao ulifungwa bao na captain wa timu ya Tanzania Prison, utashuhudia kabisa kwamba alifanya kosa, kwa maana alikuwa anakwenda wapi kule alikuwa anakwenda, kwa maana mpira ulipigwa cross, akakaa akafanya kama anatoka kasita, kisha akarejea. Alivyorejea akawa tayari ameshafanya makosa. Haya makosa yataisha lini ukitazama kwa Manula, kwa maana ni makosa ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara. Mabeki wako wameenda hewani kwa hakika, kwa maana ukiangalia Kennedy Juma Wilson, lakini pia ukimtazama Joash Onyango, wote walienda hewani kuwania mpira kuona kama wangeweza kumzuia mfungaji ambaye aliruka naye zaidi yao ama aliruka kabla yao, na baada ya hapo goalkeeper akawa ameshatoka kama kwenda kufuata mpira, ikiwa ni distance kutoka eneo la mstari wa goli, lakini pia kuelekea kule ambako alistahili kwenda kuwania mpira. Lakini kwa nini unatoka golini wakati ukifahamu kwa kiasi kikubwa kuna uwezekano wa ule mpira kudundishwa, kwa maana angekuwa kwenye mstari kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa kupangua ama kuutoa pia kule ambako ulikwenda, lakini kwa namna ambavyo alikwenda hakukuwa na namna yoyote ya kuokoa mpira ama kusababisha kuweza kuokoa ule mpira ambao ulikwenda kimiani dakika 49 ya mchezo kipindi cha pili. Mara baada tu ya kurejea uwanjani hawakuwa na dakika nyingi, mara baada ya hapo akahakikisha kwamba pambano linamalizika dakika 90 nashuhudia Tanzania Prison akipata ushindi katika uwanja nyumbani, Nelson Mandela akitoka pale Jamhuri kutoa sare, lakini wanaenda nyumbani wanapata matokeo mazuri zaidi. Kosa ambalo amefanya ambalo pia alihitaji adhabu yule kwa kutoka kwa yule mfungaji, manake alipata adhabu aliyokuwa akistahili na alimwadhibu kwa usahihi zaidi. Nadhani hayo ndio ambayo yamejitokeza kwa maana ya upande wa mchezo, lakini pia yale ambayo yalikuwa ni sehemu ya matokeo katika mchezo huo wa Tanzania Prison alikuwa akimwalika Simba Sports Club. Tukutane kunako michezo mingine. Simba atacheza tarehe 26 kunako mchezo wake mwingine dhidi ya Ruvu Shooting ambako atarejea Dar es Salaam kwenda kufanya maandalizi ya mchezo huo na mengine mbalimbali atakwenda kuchukua nafasi na kujuza pia kupitia hapa Dream Online TV. Cha kufanya kisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu ama alama ya maandishi mekundu na subscribe, baada ya hapo utakuwa na familia hii kubwa. Lakini kama tayari nikwambia shukrani sana, endelea kuwa nasi kwani taarifa hizi mbalimbali katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani pia zitaendelea kukufikia popote pale ambako upo. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram, Twitter pamoja na mitandao mingine tofauti tofauti, lakini pia unaweza ukatembelea ukurasa wetu wa Instagram at Dream Online TV pale tukaendelea kupata taarifa hizi mbalimbali, lakini pia baadhi ya maoni ambayo utaona ni vyema kuyaacha hapa. Una nafasi kubwa kuniandikia kuhusiana na pambano hilo. Umeona ni pambano la aina gani, lakini kipi ambacho wewe unamshauri Aishi Salum Manula kwa kila alichokifanya katika mchezo husika.